Alhamdulillahi kathiran wallahu akbar kabiran wa subhanallahi bukratan wa asilan. La ilaha illa Allah yaf'alu ma yasha wa yahkum ma yurid. La ilaha illa Allah alwaliyul hamid. Allahu akbar ma sama saimun wa aftar. Allahu akbar kullama laha sabaha eidun wa asfar. Allahu akbar ma hallala almuslim wa kabbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillahi alladhi sahhala liibadihi turuq alibadati wa yassar. Lahu alhamd ala ni'amihi allati la tu'da wa la tuhsa, wa lahu alfadlu ala ihsanihi wa haqqa lahu an yushkar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, afdalu man salla wa sama wa tahajjada wa ajwadu man anfaqa wa tasaddaqa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadullah, ma asra'a ma tamdi bina al-ayyam was-sinin, wa inna fi sur'ati inqida'iha la'ibratan lilmu'minin. Ramadan bil amsi al-qarib istaqbalnahu, wa min asra'i ma wadda'nahu. Safahat al-ayami tutwa wa sa'at al-umri tanqadi, fa'ala al-aqilu al-labib an yatafakkara fi halihi wa ma'alihi wa yubadira bit-taubati wal-inaba qabla an yughlaqa babu al-ijaba. Fad-dunya dhillun za'ilun wa ayamun qala'ilun, wa innal mu'mina la yahdaha qalbuhu wa la yaskunu baluhu hatta yad'a qadamahu fil janna. Ndugu Waislam, leo ni siku ya Eidul Fitr al-Mubarak. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee amali zetu, atusamehe madhambi yetu na waghufirie ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu Waislamu, siku zinakwenda haraka na miaka vile vile inakwenda haraka. Na hakika katika kwenda haraka kwa siku na miaka kuna mazingatio kwa Waislamu. Ni jana tu tumeupokea mwezi wa Ramadhani, lakini ni jana tu tumeuaga mwezi wa Ramadhani. Kurasa zinafungwa, umri unaondoka. Mtu mwenye akili na uwezo wa kufikiri afikirie kuhusu hali yake na mwisho wake utakuwa vipi. Mtu mwenye kufikiri afikirie kuhusiana na tauba na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla mlango wa tauba haujafungwa. Dunia ni kivuli chenye kuondoka na ni masiku machache tutakayoishi. Hakika mu'min hatoridhika na kutulia mpaka pale atakapoweka unyayo wake katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watawaingiza katika pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, wako wapi watu tuliokuwa nao Ramadhani ya mwaka jana? Wako wapi babu zetu? Wako wapi baba zetu, mama zetu, wake zetu? Wako wapi watu tuliowapenda ambao labda tulidhani tutakuwa nao katika sherehe za Idi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawatanguliza mbele ya hisabu. Wametangulia mbele ya haki, siku zao zilipofika hawakucheleweshwa. Ndugu zangu Waislamu, sisi tupo safarini, Na usafiri wetu unakwenda kwa kasi kubwa sana, lakini tunajifanya hatuoni kutokana na mughafala tuliokuwa nao. Tutakuja kuzinduka siku ambayo mauti itakapotufikia, pale ambapo tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe dakika chache za uhai, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatotupa. Mwenyezi Mungu anatuambia hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pale atakapofikiwa mmoja wenu na umauti. Qala rabbi irji'uni, atasema ewe Mola wangu nirudishe. La'alli a'mal salihan fima tarakt, huenda nikafanya machache madogo mazuri katika yale niliyoyaacha. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema kamwe, innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tu ambayo anayazungumza. Wa min waraihim barzakhun ila yaumin yub'athun, bali atakuwa kaburini mpaka siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amerekodi maneno haya kwa watu ambao wanafikwa na sakarati maut. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ataomba siku moja madakika tu arudi aweze kufanya mambo ya kheri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakamwambia kamwe sikurudishi hata kwa sekunde, uko kaburini mpaka siku ya hesabu. Ndugu zangu Waislamu, uhai tulionao, muda tulionao ni rasilimali kubwa ya kuitumia kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tatizo kubwa ambalo tunakabiliana nalo na lililotupa mughafala mkubwa ni kupenda kwetu dunia, kuithamini dunia, kuitanguliza dunia na kuipa uzito dunia kuliko kipimo chochote kile. Hili ni tatizo kubwa ambalo mimi na wewe ndugu yangu Muislam tunalo, na bila kuzinduka na tatizo hili kweli tutakuja kujuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, i'lamu, eleweni ya kwamba annama alhayatu dunya, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa laibun, ni mchezo, walahun, na ni upuuzi, wazinatun, na ni mapambo, watafakhuru bainakum, na ni kufakharishana tu baina yenu, watakathuru fil amwali wal aulad, na watu kujilimbikizia mali na watoto. Huu ni mfano ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua kwa kutuambia, eleweni ya kwamba innama alhayatu dunya, hakika hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhuru bainakum wa takathuru fil amwali wal aulad. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa mfano akasema, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffar, ni mfano wa mvua ilionyesha ikamfanya mkulima afurahi kwa kuona mazao yake yameota na yamekuwa ya kijani. Thumma yuhiju fatarahu musfarran, kisha mvua inaondoka na mazao yanageuka yanakuwa ya njano. Thumma yakunu hutaman, kisha yanakuwa ni mabua. Wa fil akhirati adhabun shadid, na kesho akhira kuna adhabu kubwa. Wa maghfira, lakini vile vile kuna maghfira min Allahi wa ridwanun, kuna maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na radhi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kupumbaza. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaelezea uhakika wa dunia ni nini. Dunia ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislam ndio tumeifanya kipaumbele cha mwanzo. Kila tunachokipanga tunapanga kwa misingi ya kidunia. Mahusiano yetu ni mahusiano ya kidunia. Kuchukiana kwetu tunachukiana kwa sababu za kidunia. Kupendana kwetu tunapendana kwa sababu za kidunia. Malengo ya mtu katika maisha ni dunia, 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 kana kwamba hakuna akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua kutuambia, enyi Waislamu, hayo maisha ya dunia ni mapambo, ni mchezo, ni hadaa, ni masiku machache, lakini maisha ya kudumu yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyohamia katika mji wa Madina na neema zilivyoanza kudhihiri katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aligundua viashiria vidogo sana vya kuanza kuithamini dunia na kupata na mughafala wa akhira. Aliwaona miongoni mwa masahaba zake wameanza kuwa na tafahurun bil ansabi, kujifakharisha kwa nasaba tofauti tofauti. Alianza kuhisi kwa mara ya kwanza kwamba kutokana na neema iliyopo katika mji wa Madina wameanza kuwa na kuitanguliza mbele dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia katika hadithi iliyopokewa na Amr ibn Auf radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, mal faqru akhsha alaikum, siwaogopeeni umaskini, siwaogopeeni umaskini juu yenu, walakinani akhsha, lakini mimi nawaogopea, an tubsata alaikum dunya, mkunjuliwe dunia, muwe na neema nyingi za kidunia, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha, mkaanza kushindana katika mambo hayo ya kidunia, kama tanafasuha, kama walivyoshindana mataifa yaliyopita. Watuhlikakum, na dunia hiyo itakuja kuwaangamiza, kama ahlakathum, kama ilivyowaangamiza waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekezea kizazi kilichokuwa bora kabisa, nacho ni kizazi cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waliosifiwa katika Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kwamba nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa watu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kuhisi alama za kuitanguliza dunia na kuipenda dunia zaidi kwa kufakharishana wao kwa wao na kujifakharisha kwa nasaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maneno haya ambayo leo tunazinduana, ndugu zangu Waislamu, katika khutba hii ya salati Eid al-Fitr. Ndugu zangu Waislamu, ushindani katika dunia kama ulivyozungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa katika tafakhurin, katika kufakharishana. Ukiona hii jambo limeingia katika jamii, kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine, uelewe kwamba kipimo cha dunia kimechukua uzito mkubwa. Ushindani katika mambo ya dunia yanaingia katika takathurin fil amwali, kushindana katika utafutaji wa fedha. Mtafutaji zaidi ndio mwenye akili zaidi na ndio bora zaidi, bila kujali ya njia anazozitafutia fedha hizo. Hichi ni kipimo cha dunia, ndugu zangu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza katika aya ambayo tumeisoma mwanzo wa khutba yetu. Kwa hiyo ushindani unakuwa katika kukusanya pesa kwa njia zote. Ushindani unakuwa katika kupupia na kujali cheo. Ushindani unakuwa katika kutafuta utukufu kwa njia yoyote ile iwayo. Hizi ni dalili na viashiria kwamba tunatanguliza dunia kuliko kutanguliza akhira. Katika hadithi iliyopokewa iliyokuja katika Imamu Tirmidhi na Sahihi al-Hakim kutoka kwa Ka'b ibn Ayyad radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma una fitna yake. Wa fitnati ummati almal, na fitna ya umma wangu ni mali. Mali, ndugu zangu Waislamu, ni jambo zuri, ndiyo uti wa mgongo wa maisha, lakini kama itakuwa hakuna mipaka katika utafutaji wa mali, mtu anatafuta kwa njia zozote anazozifahamu, anaingia mpaka katika haramu, anaingia mpaka katika dhulma, anaingia mpaka katika wizi, anaingia mpaka kutoka katika amanat. Huu utafutaji, ndugu zangu Waislamu, ni fitna na utakuja kuwa ni majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna hadha dinar wa dirham, hakika hii shilingi dinar na dirham, qad ahlaka man kana qablakum, imewaangamiza waliokuwa kabla yenu, wahuma muhlikakum, na hii shilingi itawaangamiza nyinyi vile vile kama hamtokuwa makini. Ndugu zangu, sote ni mashahidi katika ulimwengu tunaoishi. Kila mmoja anatafuta pesa. Kijana anayesoma anafikiria kupata kazi apate pesa kwa njia anazozijua yeye. Mfanyabiashara anatumia mbinu zote apate pesa. Kila mtu anakimbia nyuma ya shilingi bila kuangalia ile shilingi inampeleka wapi. Je, anaitafuta kwa njia za halali au kwa njia za haramu?
Lakini yule ambaye anaitafuta kwa njia za halali na akaitumia kwa njia za halali, huyu atakuja kuwa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini yule aliyojisahau akajihalalishia njia zote za utafutaji wa fedha, akahalalisha biashara zote duniani maadamu zinaleta faida, atakuja kuwa na majuto makubwa, ndugu zangu Waislamu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Ka'b ibn Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma dhiibani jai'ani ursila fi ghanamin biafsadi laha min hirsi almar'i ala almali washarafi lidini, haikuwa kwa mbwa mwitu mwenye njaa ambaye ameingizwa katika zizi la kondoo, mbwa mwitu huyu hakuwa ni mwenye kufanya uharibifu mkubwa kuliko uharibifu unaotokana na mtu kupenda mali na kupenda cheo na sifa. Na hizi ni sifa mbili za dunia, ndugu zangu: kupenda mali, kupenda cheo na kupenda sifa. Watu wanauana, watu wanadhulumiana, watu wanatoa ushahidi wa uongo, watu wanafungana, watu wanarogana. Sababu ni nini? Pesa, cheo na utukufu. Na hivi vitu vyote, ndugu zangu Waislamu, ni vitu ambavyo vinaonyesha na vinaashiria kwamba mtu ametanguliza zaidi dunia kuliko kuitanguliza akhira yake. Ndugu zangu Waislamu, mshairi anasema, inna lillahi ubadan futinan talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin sakana ja'aluha lujjatin wattakhadhu salihul a'malu fiha sufunan. Na katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi kutoka kwa Sahli ibn Sa'd radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuielezea dunia ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislam tumeichukua kwamba ndiyo kipimo na ndiyo kipaumbele na ndiyo kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha shurbat ma, ingekuwa dunia mbele ya Mwenyezi Mungu ina uzito kuliko mbao wa mbu au wa nzi, basi kafiri katika dunia asingekunywa maji. Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutuambia thamani ya dunia, uzito wa dunia haulingani na ubao wa nzi au ubao wa mbu, bali ubao wa mbu una thamani zaidi kuliko dunia. Na lau dunia ingekuwa ina thamani kidogo tu kuzidi ubao wa mbu, basi kafiri asingepewa maji anywe katika mgongo huu wa dunia. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuonyesha jinsi gani ambavyo dunia haina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislam tumeipa thamani kuliko thamani yake, tumeitanguliza mbele kuliko jambo lolote, wakati Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatuzindua kwamba dunia haina thamani yoyote na tusiipe umuhimu wetu mkubwa, bali kila saa tufikirie akhira na siku ambayo tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamjibu nini. Siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia katika Qur'an, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su, siku ambayo kila nafsi itakuta yale ambayo imeyafanya katika kheri yamehudhurishwa mbele yake na yale ambayo yamefanywa katika shari yamehudhurishwa mbele yake. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan, nafsi katamani kwamba ingekuwa baina yake yeye na mambo yale iliyofanya ni masafa marefu kama mbingu na ardhi. Nafsi inatamani iwe mbali na yale ambayo yamehudhurishwa mbele yake. Wayuhadhirakumullahu nafsa, Mwenyezi Mungu anawatahadharisheni na nafsi yake. Wallahu raufun bil ibad, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu kwa waja wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba.